Tanzania imeipatia Malawi msaada wenye thamani ya shilingi bilioni 2.3 ukiwa katika mfumo wa fedha na mahitaji ya kibinadamu kufuatia nchi hiyo kuathiriwa na kimbunga Tropic cha Freddy. Zaidi ya hapo, Tanzania imetoa msaada wa kijeshi kwa ajili ya uokoaji na usambazaji wa misaada ya kibinadamu. Na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Luteni Kanali Deogratias Ilonda amesema watasafirisha misaada hiyo ili kuwapunguzia wananchi makali ya maisha wanayoyapitia kwa sasa.
Kufuatia serikali kutoa misaada hiyo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limepewa jukumu la kuhakikisha linasafirisha misaada hiyo kuwafikia wa Malawi. Magari yakiwemo madogo na magari makubwa, malori yatashiriki katika kusafirisha shehena ya misaada hiyo. Kuna magari makubwa zaidi ya 37 yenye tani kubwa na tani ndogo, ikiwepo zenye tani 30 na tani 20 yatahusika katika kusafirisha shehena ya msaada uliotolewa na serikali kwenda nchini Malawi, yakiwemo mahema, ikiwemo chakula, yakiwemo mablanketi pamoja na misaada mingine ya kibinadamu kama ilivyotolewa na serikali.
Azam TV, burudani kwa wote.